Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu pasipo mwisho.
Naitwa Husna Mmasi, ni mdogo wake na marehemu. Marehemu alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha mnamo tarehe 21 mwezi wa 12. Tukafanya juhudi za kumtafuta lakini hatukufanikiwa. Tukawa tunawasiliana na kijana wake akawa anasema mama amesafiri. Tumeenda baada ya kama ya siku kadhaa hivi tukaona hiyo hali ilikuwa sio ya kawaida, maana mama hata akisafiri hawezi kuacha kutokupatikana muda mrefu hivyo. Ikabidi sasa tutoke tuende tukatoe taarifa kituo cha polisi hapo Engutoto. Tukaelezea kwamba dada amesafiri, ameondoka ni muda lakini pia hapatikani hewani. Tukafungua rabii pale, tukaja tukaomba kwamba tupewe msaada ili tujue kwamba atakuwa yuko wapi. Maana kijana wake alisema mama amesafiri, ameelekea Geita Mwanza. Basi tukafanya, baada ya kutoa taarifa pale, tukafanya utaratibu wa kutraki simu yake ili tujue kama ni kweli atakuwa amesafiri, ili tujue tutatumia njia gani nyingine ya kupata mawasiliano labda ya huko alipo. Baada ya simu yake kufanywa tracking, ikaonekana kwamba hiyo siku mtoto wake anasema alisafiri saa 11, simu inaonyesha saa 2:20 mama alikuwa yuko, inasoma kwamba alikuwa yuko hapa Njiro. Ikabidi tuende kituo cha polisi pale Central kuomba msaada zaidi kwamba tunaomba tuende tukafanye uchunguzi hapo nyumbani. Maana kama mtoto anasema mama alishasafiri, yuko Geita tangu tarehe 11 na aliondoka nyumbani saa 11 ya alfajiri, lakini mawasiliano yanaonyesha mpaka saa 1 alikuwa yuko maeneo ya Njiro, saa 2 alikuwa maeneo ya Njiro. Polisi wakaja wakatupa msaada, ndio tukamkuta yuko kwenye chemba ameshafariki.
Na marehemu, yani mtoto wa marehemu huyo alikuwa anaitwa nani na ana umri wa miaka mingapi?
Anaitwa Patrick, ana umri wa miaka 29.
Na marehemu ana watoto wangapi kwa ujumla?
Ana watoto wawili.
Baada ya mwili kukutwa sasa, kilichofuata ni nini?
Kilichofuata hapo ni jeshi la polisi liliendelea na kazi yake, wakatusaidia kumtoa, akapelekwa mochwari na kijana akachukuliwa.
Pengine mtoto alikuwa na ugomvi na mamake.
Walikuwa na tofauti kidogo za kifamilia, lakini wanasema walishazisolve.
Okay.
Na awali kabla hajakamatwa na polisi, nilipomuuliza kwa nini ulisema mama amesafiri labda na amekutwa yuko hapa, alijibu nini?
Sasa baada ya kumkuta mama hatukuweza tena kumuuliza swali kama hilo.
Okay.
Maana hata tangu tukiwa pale Central anaandika maelezo, yeye maelezo yake makubwa alisema kuna mtu alikuja ndo alisafiri na mama, na mama yake ameondoka hajamuaga kwamba anaelekea wapi. Isipokuwa yeye amejua kwamba mama ameenda kwenye machimbo ya dhahabu kutokana na mama alivyokuwa anaongea na simu usiku wake. Kwa hiyo hata msimamo wake mpaka pale Central tu anaenda kuandika maelezo ni mamangu hayupo, mama amesafiri.
Okay. Mama alikuwa mfanyabiashara madini gani pengine?
Tanzanite.
Na mtoto hana shida yoyote ya akili?
Hana.
Na polisi wao wanamshikilia kwa sababu gani kwa maelezo yao ya awali waliotoa?
Wanamshikilia kutokana na maelezo kwamba yeye alisema kwamba mama hayupo, mama amesafiri, lakini matokeo yake mama akaja akakutwa hapa nyumbani akiwa tayari amefariki na yuko kwenye chemba. Naye alitoa uhakika kwamba mamangu hayupo, mama amesafiri.
Huyu kijana ni mtu aina gani na alikuwa yeye huwa anajishughulisha na shughuli gani?
Anajishughulishaga na mambo ya tours.
Okay. Na mtu anataka kushiriki kwenye shughuli hii ya kumsindikiza marehemu anaweza akafika hapa kwa anwani ipi, lakini pia anataka kuja kuzika, taratibu za mazishi zikoje hadi sasa?
Taratibu za mazishi tunategemea kumstiri siku ya Jumatatu.
Hapa Arusha.
Tutamstiri kwenye makaburi ya familia yako huko Mbuguni.
Okay. Pole.
Asante sana.
Wakaka wa tumbo la kuzaliwa, wakaka wote pamoja na wenzi wao watapewa shada moja na pasipo kuwataja majina, maana tunafahamu mpo wengi, lakini naomba mama wakubwa na wenzi wao, wakaka wote na wenzi wao.
Ndiye Mungu mwenye njia za kutoka nako katika uharibifu, kupandwa katika aibu, Kupandwa katika udhaifu,
Kuliwa katika kwa kushinda.
Uwape mauti kushinda kwako.
Uwape mauti uchungu wako.
Mungu na ashukuriwe.
Kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Wimbo namba 168. Wakati shika mikono yangu niongoze mpaka nimalizapo safari, nikiwa peke yangu napotea, popote uendako nipeleke. Tuliza moyo wangu uwe kimya, nikiona furaha au majonzi, unitulize sana mimi wako, sitaki neno tena ila leo nuru yako. Najua uniachi, shika mikono yangu niongoze mpaka nimalizapo safari. Sisi tunauweka mwili wake ardhini. Ruth Mmasi, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen. Tuombe. Wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa utuachi tushindwe na nguvu ya huzuni, mauti. Kwa kufa kwake mwana wako Yesu na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani, ili sisi sote mwishoni mwa maisha kote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Tusali sala ya Bwana.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu pasipo mwisho.
Naomba yale mashada yasogezwe huku karibu na.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.